Kwa jina naitwa Joanita Aristides Susi Shebabi, ni mkazi wa Sinza hii. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana kufuatilia jambo langu, yani nashukuru sana maana toka mlipokuja mwezi wa tatu, baada ya kuondoka, walikuja maafisa waliojitambulisha kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam. Walipokuja wakawa wametuhoji, tukatoa vielelezo, tukaonyesha, tukaambia kisa kilivyoanza na mpaka mwisho wake. Kwa hiyo waliniahidi kwamba baada ya wiki moja wataweza kutoa mrejesho, lakini nilikaa nikaona kimya kutokana na matatizo naendelea kuyapata. Wanangu hivyo walikuwa wanaishi kwa majirani, lakini kutokana na hili la Corona majirani tena hawawezi. Watoto wangu tena nashinda nao kama hapa hivi kama mnavyoniona, yani tunalala nje, yani ni shida tupu. Basi niliamua kufuatilia. Baada ya kufika pale, wakasema mama, swala lako tumeshalifikisha kwa kamishna Dodoma na kamishna ameshalipeleka mbele ya Mheshimiwa Lukuvi. Kwa nilikuwa naomba, maana mimi swala langu hili linagubikwa na mambo mengi, hivi linaweza likafuatiliwa, lakini baadaye likazimika kabisa. Lakini na imani kama kweli nimemfikia Mheshimiwa Lukuvi kabisa, yuko mbele yake, naamini kwamba nitapata haki yangu na mimi nitakaa kama mama, yani na mimi najua kwamba naweza kukaa tena kwenye mji wangu nikiwa na watoto wangu. Nilikuwa naomba tu mtusaidie, maana kama mnavyoona Sauli yani Eliamoni alichukua kila kitu, yani kuanzia magodoro mpaka madaftari yote. Naomba serikali yetu tusaidie. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, wewe ni baba unayewatetea wanyonge, naomba kilio changu kikufikie. Kwamba kuna wamama ambao bado tunahangaika kama hivi, nalala nje na watoto wangu, hatuna sehemu ya kulala. Niko naomba Mheshimiwa Makonda, Waziri Mkuu, naomba mtusaidie.
Wananchi katika eneo langu, familia hii inaishi kama wakimbizi, tena wakimbizi wale ambao wamelazimishwa tu na watu ambao kwa hila wakafanya wawe hivi. Ukichukua sasa hivi kuanzia tarehe 13 mwezi wa 5 2016 mpaka hapa leo tunapozungumza tarehe 15 mwezi wa 5 2020, ni miaka 4 imepita, na hawa familia hii inaishi katika hali hii ambayo mmeiona. Baada ya presi ambayo ilifanywa mwezi wa 3 tarehe 4, tarehe 2 mwezi wa 4, uongozi kutoka kanda ya ardhi ya Dar es Salaam walikuja wakachukua taarifa juu hali halisi. Sasa kwa sababu ukiangalia kwamba ni zaidi ya mwezi mmoja umepita, lakini ili kuweka swala hili lazima litiwe maanani sana. Ukiangalia ni miaka 4 na sasa vitu vyote vitiwe maanani ili mrejesho wake upatikane, familia hii iweze kupata haki yake na waweze kuishi kama binadamu. Lakini hali hii ikizidi kucheleweshwa, naomba tu serikali iharakishe, isifanye special case swala hili ili haki iweze kupatikana. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba wote wanaohusika, ofisi ya ardhi ya kanda, waziri wa ardhi, pia kama swala hili bili lipeleke kwa mtukufu rais, basi lifanywe kwamba ni special case kwa sababu ya kuangalia muda ambao wapo katika hali ambayo si ya ubinadamu. Hiyo ndio ombi langu.
Kwa majina naitwa Agrey Aristides Susi Shebabi, ni mtoto wa tatu kwa mzee Aristides Shebabi. Mimi Agrey nilikuwa naomba serikali ya awamu ya tano ikiwemo wizara husika ya ardhi iweze kutusaidia, manake tangia wabomoe nyumba 2016 kaka zangu wawili walishindwa kuendelea na masomo kwa sababu walikuwa wanasoma private, material yakapotea. Kwa hiyo baba na mama wakawa wanawekeza hela nyingi kwenye kuendesha kesi wakiwa na matumaini kuwa tutarudi nyumbani kadri iwezekanavyo, manake tulikuwa tuna vielelezo vyote. Kwa hiyo mpaka kufika mwaka 2020 Na waandishi wa habari waje Global TV na Millard Ayo wakiwemo na KFM waliweza kusaidia kwa kiasi kikubwa, manake watu wazi walikuja wakahoji wazazi wetu wote wawili, akiwemo mama Joanita Aristides Shebabi na mzee Aristides Shebabi ambaye ni babangu, wakahoji tukapata matumaini, wakaahidi kuwa ndani ya siku 7 tutaweza kurudi nyumba, yani wataweza kutoa mrejesho. Lakini hadi sasa hivi tunaona kimya, tuenda kufuatilizia, wakasema faili imefika kwa Mheshimiwa Lukuvi. Lakini tunaomba kama faili imefika kwa Mheshimiwa Lukuvi aweze kusaidia, maana ni miaka 4 sasa tunakaa nje, hatuna sehemu ya kujisomea, masomo yetu yameshuka ukitofautisha na zamani. Kaka zangu walishindwa kuendelea na shule, maisha yamekuwa magumu, ikiwemo na janga hili la Corona, tunatapatapa, majirani wanakataa kutusaidia kwa sababu ya janga hili. Kwa ndugu pia ametutenga sababu ya shida, maana wakati wala tulikuwa nao shida amepotea. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Lukuvi, Magufuli na Waziri Mkuu waweze kutusaidia